Na jamii yote ya waamini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, na kwa namna ya pekee tunapomshangilia mmoja kati ya walimu wa mafundisho ya imani Katoliki, Mtakatifu Jerome, Mtakatifu Hieronimo. Basi mada ambayo tunaanza nayo ni imani Katoliki. Mnakumbuka maeneo kadha wa kadha linapotukia fumbo la kusherehekea imani Katoliki, basi kunakuwa pia na madhehebu ya kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni wasihi kabla ya kuanza tusimame sote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo mie niko salama, shetani sinijie, situma Kristo mie, Kristo mie. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa miili na uzima wa milele. Amina.
Bikira Maria msaada wa Wakristo, makimbilio ya wakosefu, Malkia wa mbingu.
Tuombee. Tuombee. Tuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuketi. Wapendwa ndugu zangu, mada ya imani Katoliki ni mada pana mno katika mawanda yake. Basi nami katika kuwashirikisha siku ya leo, pengine nimechukua sehemu ndogo sana ya mafumbo ya imani Katoliki. Pamoja tutapita kuangalia kwa kifupi sana kile tunachokiamini, pia tunavyoishi imani yetu, na pengine vikwazo au namna ambavyo tunapata wakati mgumu kuishi hiyo imani yetu, na mwisho msaada wa mama yetu Bikira Maria katika kuishi imani yetu Katoliki. Imani Katoliki ni mojawapo kati ya imani nyingine nyingi ambazo mwanadamu anaishi katika ulimwengu huu. Yasemekana kuna dini ama zipatazo takribani 21, na kati ya hizo tumo wa Kristo, na kati ya Wakristo hao tumo wa Katoliki. Maana ya imani yetu, imani yetu inatualika tuamini katika Mungu. Huo ndio msingi wa Kikatoliki. Kuamini katika Mungu kuko katika hatua tatu kadiri ya maamuzi ambayo nashirikisha. Hatua ya kwanza ni kusadiki. Hatua ya pili ni kuamini kile ninachokisadiki au yule ninayemsadiki. Na hatua ya tatu ni kupenda yule ninayemsadiki na yule ninayemwamini, ama kupenda kile ninachosadiki na kile ninachoamini. Sasa ili tuweze kuendelea vizuri, ni kualike tunapopita katika mada hii ya kuitafakari imani yetu, Tuthubutu kidogo kuwa na nyuso za kutabasamu. Usipotabasamu ukiwa na uso ulionuna, tutakuacha njiani, sisi tutaendelea na safari. Halo? Halo? Fumbo la kusadiki, kuamini na kupenda tumelisema katika kanuni ya imani tuliyokiri hivi punde. Ningalikuwa na uthubutu nikasema baada ya kukiri kanuni ya imani mada yetu siku ya leo imekwisha. Fumbo la kusadiki, kuamini na kupenda kwenye kanuni yetu ya imani ya mitume tunaielekeza katika nadharia ya kwanza kwa Mungu. Baba Mtakatifu Benedikto 16 anasema tunataja fumbo Mungu katika mtiririko huu hapo mwanzo wa sala hiyo. Tunasadiki kwa Mungu Baba mwenye enzi. Tunaposadiki kwa Mungu tunaingia katika fikara ya kwa nini wana wa Israeli ambao chimbuko lake imetokea imani yetu ya Ukristo walifikia hatua ya kumpa jina wanayemwamini na kumuita Mungu. Mafundisho ya imani yetu yanasema, ili kuelewa kinaga ubaga kwa nini jina limetoka kwa yule ambaye anaaminiwa, ni katika nadharia ya kuboresha na kujenga mahusiano. Katika namna ya kawaida ya maisha yetu, kujenga mahusiano ama kuwa na msukumo wa kupenda huwa hakutokei pasipokuwa na vionjo vya ubayana na uhalisia. Nataka kusema nini? Kwa mfano, huwezi kumpenda mtu ambaye haujamuona ama haujamsikia. Huwezi pia, kwa mfano, kukipenda chakula ambacho haujakiona, haujakinusa wala haujawahi kukionja. Na ndio katika mantiki hiyo hiyo tunasadiki kwa Mungu katika maana ya kumwita jina Mungu katika namna bora ya kujenga mahusiano kati ya mwanadamu na yeye ambaye tunamuita Mwenyezi Mungu. Elezea fundisho hili kwa mfano huu wa mwisho. Yawezekana pia wengi wenu mnaniona mimi leo kwa mara ya kwanza katika maisha yenu, na pengine wala hamjawahi kunisikia katika maisha yenu. Kwa hivyo mimi sikuwa na nafasi yoyote ndani mwenu, lakini leo kwa vile mmeniona na mmetambua jina langu, mahusiano yangu mimi na ninyi yanaanza kuwa tofauti kuanzia wakati huu. Tukikutana Kariakoo kesho, unaweza kutabasamu mbele yangu ukaniosha mkono na kunisalimia, sivyo? Unaona kwenye daladala la Tegeta Bunju kesho, utatabasamu mbele yangu, utanyosha mkono na kunisalimia au hata kunipungia mkono. Lakini kabla ya leo ya kukutana na uso wangu na sura yangu na kulifahamu jina langu, tungekutana Mbagala, tungepishana tu kama wanyama fulani. Bali katika mantiki hiyo tunasadiki kwa Mungu. Jina hilo halimaanishi uhalisia wa nguvu tunayosadiki, lakini katika mafumbo ya kujenga mahusiano yetu sisi na fumbo hilo kubwa ambalo hatuwezi kulielezea la Mungu. Tumenuna, tunatabasamu. Tunasadiki kwa Mungu ambaye ni Baba. Kanuni yetu ya imani.
Inatufunulia mahusiano yetu sisi na fumbo hilo la Mungu katika nadharia ya kawaida ya maisha yetu ya mahusiano ya kifamilia. Mungu wetu ni Mungu anayejali, Mungu anayetunza, Mungu anayeonya na ni Mungu anayeelekeza. Ni mahusiano ya kawaida kabisa ya baba na walio wake katika familia ama katika jamii. Lakini baba huyu ni mwenye enzi, ana nguvu na mamlaka yote, ana uweza wote kupita vyote kabisa. Kwa hivyo mahusiano yetu ya mapenzi katika desturi ya kifamilia ya sisi na Mungu wetu yasitufanye kuingia katika mtego wa kudharau uwepo wake na nguvu yake katikati yetu. Halo? Wapendwa ndugu zangu, kumbe tunachoamini ni kuamini katika fumbo la Mungu anayetutunza na kutujali, lakini mwenye nguvu na mamlaka yote katika mahusiano yetu sisi na yeye. Tunavyoamini hivyo, tunapaswa kutambua kwamba imani yetu Katoliki inatusukuma sisi ambao tumemfahamu huyu Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunasukumwa kujenga mahusiano yetu bora zaidi na yeye. Baadaye katika mahusiano hayo tuwe na nguvu katika kanuni ya mafundisho ya imani ya kila siku zote ya kumfahamu, tuwe na uweza wa kumpenda na tuwe na wajibu wa kumtumikia. Sisi Wakatoliki tunaitwa Wakristo, na Ukristo wetu ni mama wa Ukristo wote ulimwenguni. Jambo hili latupasa kutuelekea sisi kujivunia imani yetu Katoliki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kujivunia kwetu kusiwe katika kiburi, kusiwe katika majivuno, kusiwe katika majigambo, bali kutunyenyekeshe kwamba sisi ndio tuna wajibu wa kuwafundisha wengine wote Ukristo maana yake ni nini. Hiyo ndio imani yetu. Kwa Wakristo wa Katoliki maana yake ni sisi Wakatoliki tunakuwa Wakristo katika mafumbo ya kumwamini sasa kusadiki Mungu Mwenyezi na kwa Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo wajibu wetu wa kuitwa Wakristo ni kule sasa kumwamini Mwenyezi Mungu kwa minajili ya kumtazama, kusikiliza mafundisho na miongozo ya Kristo na kanisa lake, katika minajili ya kusadiki, kuamini, kupenda na kuishi imani yetu. Kristo anatusaidia kwa namna ya pekee katika minajili hii. Ndivyo yasemavyo maandiko. Tukirejea kadiri ya mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mwana wa pekee aliye kifuani kwa Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Mwanzoni tumesema tumetoa jina ambalo halisadifu kumuita Mungu, ili hali hatuna nguvu ya kumfahamu kipekee. Kumbe imani yetu kwa Mwenyezi Mungu inafunuliwa vema na huyu mwana pekee, bali yeye ndiye aliyemuona kadiri ya mafundisho ya maandiko matakatifu. Lakini tena tukisoma kadiri ya mwinjili Yohane sura ya 7 aya ya 16, maandiko matakatifu yanamuonesha Kristo anasema, ninachokifundisha sio cha kwangu, bali ni cha Baba aliyenipeleka. Ama kwa maneno mengine, neno ninalowaambia, Kristo anasema, si neno langu, bali ni la Baba aliyenipeleka. Lakini Mwinjili Yohane huyo huyo, na kadiri mafundisho ya imani yetu, Kristo ni neno wa Mungu. Sivyo ndugu zangu? Sivyo ndugu zangu? Kama Kristo ni neno na yeye anatufundisha neno, maana yake Kristo anatufundisha yeye mwenyewe. Lakini kama anasema anachokifundisha kitoke kwake, bali kitoka kwa Baba, maana yake Baba ni yeye mwenyewe. Hivyo yeye anatufunulia Baba kwa namna pekee. Ndivyo alivyomwambia Filipo pia. Filipo, nimekuwa nawe siku zote hizi, nawe usimfahamu Baba. Aliyeniona mimi amemuona. Mkristo Mkatoliki kwa kumsikiliza, kukubali kuongozwa na kushika neno la Kristo, unapaswa na wewe kuwasiliana na Kristo kwa faida ya imani yako na imani ya wenzako. Yaani, imani yetu ya Ukatoliki inatualika sisi kujenga mahusiano bora zaidi na huyu Mungu tuliyepata kumuona, Mungu aliyeishi pamoja nasi, Mungu aliyetufundisha kila siku katika maisha yetu na anaendelea kujifunua kila mara katika maisha yetu. Mahusiano yetu hayo yatafanya tuelewe nini sababu ya imani yetu. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anapotafakari juu ya imani Katoliki anatuwekea mfano wa mtu ambaye alimfahamu Kristo, alimwamini Kristo, alimhubiri Kristo na aliishi kwa matakwa ya Kristo. Anasema tuchukulie mfano wa Yohane Mbatizaji. Umeanza kununa? Umeanza kununa? Tuchukulie mfano wa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji ni mfano bora wa uzao wa mwanadamu anayetufundisha mahusiano yetu na Kristo katika imani yetu. Yesu mwenyewe anatangaza wazi kwamba hakuna aliye mkuu katika uzao wa mwanadamu kuliko Yohane Mbatizaji. Soma kadiri ya Injili Mathayo ni sura ya 4. Yohane Mbatizaji alimsadiki kama sisi tunavyosadiki, alimwamini kama sisi tunavyoamini, na alimpenda Kristo tangu utoto wake, katika utumishi wake na mpaka kifo chake. Yohane Mbatizaji alimfahamu Kristo vizuri kabisa, lakini kumfahamu kwake Kristo vizuri kabisa hakukumfanya Yohane Mbatizaji amdharau Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji alimheshimu Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka kwenye kisa cha mafumbo ya ubatizo wa Yordani, Yohane Mbatizaji alipokuwa anafanya wajibu wake, Yesu alipotokea alitangaza wazi kabisa, amekuja aliye mkuu kuliko mimi. Ili hali katika uzao na katika familia ya ujamaa Yohane ni mkuu wa kuzaliwa kuliko Bwana wetu Yesu Kristo. Na anasema mimi sistahili hata kuwa mtumwa wake, ndiyo maana kufungua hata kamba za viatu vyake sistahili. Yeye nguvu yake ya kimamlaka ni nguvu kubwa mno. Kwa hivyo hatuna mashaka yoyote juu ya imani ya Yohane Mbatizaji kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Kristo Bwana wetu, Mungu mtu, Mungu kweli kumradhi, na mtu kweli. Lakini Yohane Mbatizaji anatufundisha katika fumbo hili. Sikiliza ndugu zangu kwa makini. Anatufundisha katika fumbo hili. Yohane Mbatizaji wakati akiwa kifungoni, wafuasi wake wamekata tamaa kabisa. Kwenye hali hiyo kukata tamaa, anawatuma wafuasi wake ili kuwasaidia kuvuka kwenye kipindi hicho kigumu.
Anawaambia waende kwa Kristo. Maandiko yanasema hivi: basi Yohana aliposikia akiwa gerezani mambo ambayo Yesu alikuwa akiyafanya, akawatuma wanafunzi wake wakamuulize, wewe ndiye yule anayekuja au tumngojee mwingine? Yesu akawajibu, nendeni mkamweleze Yohane mnayosikia na kuona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Ile Injili Mathayo sura ya 11 aya ya 2 hadi ya 5. Injili Mathayo anamalizia katika aya ya 6 kwa maneno haya ambayo Yesu anasema, amebarikiwa mtu ambaye hapotezi imani yake kwangu. Neno la Bwana. Kama ndugu zangu, tuliyomuona Yohane Mbatizaji, hakika hakuwa na haja ya kuthibitishia maneno haya na Kristo. Alifanya hivi ili kuwasaidia wafuasi wake kumfahamu Kristo hasa ni nani. Tujiulize leo na kujihoji, je, miaka ile mitatu ya mafundisho ya Yesu, ni kweli viwete wote walitembea? Vipofu wote walipona? Wenye ukoma wote walitakaswa? Viziwi wote walisikia? Wote waliokufa walifufuliwa? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Ndiyo maana Yohane Mbatizaji yeye aliyemwamini, aliyemsadiki na aliyempenda Yesu, anayehubiri kufunguliwa kwa waliofungwa, yupo gerezani. Ndiyo maana Yesu anamalizia kusema amebarikiwa mtu ambaye hapotezi imani yake kwangu. Wakristo wa Katoliki, je, imani yetu inabaki vile vile kwa Mungu Baba Mwenyezi na kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika hali zetu zote za mashaka na wasiwasi? Ndiyo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kama inabaki ndio. Hapo mnakuwa kweli mnamsadiki, mnamwamini na kumpenda Kristo, na kumpenda Mungu. Lakini kila mara unapoingia katika mashaka na fadhaa na kutenda tofauti na anavyoagiza Kristo, namna ya kumfahamu na kumpenda Mwenyezi Mungu, unaichezea na unaidhihaki au unaifedhehesha imani yako Katoliki. Imetokea visa kadhaa kadhaa katika jumuiya zetu, katika jamii zetu na katika maisha yetu ya kila siku, namna ambavyo Wakristo wa Katoliki kwa sababu ya kupitia katika majaribu fulani fulani, tutaona huku baadaye, wanakosa kumtambua Yesu anayeishi katikati yao, na wanahangaika kumtafuta Yesu katika jamii ya wanadamu bila kumpata, bila kumfahamu na bila kumtambua. Natokea. Kwa hiyo leo tunaposhirikishana juu ya nguvu ya imani Katoliki, nialike kuwakumbusha wajibu wetu wa kwanza kwamba sisi ni mama wa Ukristo. Sawa jamani? Sisi ndio asili ya Ukristo. Sisi ndio chemchemi ya Ukristo. Fahari yetu ni Ukristo wetu, ni Ukatoliki wetu. Sasa Ukristo wetu katika Ukatoliki inaitwa katika lile fumbo kwamba ni imani ya wote. Tunatumwa, tunawajibika kwenda kumpeleka huyu Mungu tunayemwamini kwa watu wote. Kila mara, hata leo katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, mapadri wanapoadhimisha Ekaristi Takatifu wanatualika kumwenzi, kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sadaka Hiyo ya misa tunayofanya. Na padri anasema katika sehemu ya utangulizi, kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kumshukuru Mwenyezi Mungu daima na popote. Daima na popote, yaani kila wakati na kila mahali. Hii ndiyo imani yetu ya Ukatoliki. Katoliki wakati wote, kwa watu wote, ya wote. Kumbe tunapaswa kuisadiki, kuiishi na kuienzi imani yetu hiyo, kumshukuru Mungu kwa kuwa sisi Wakristo wa Katoliki kila mahali na kila wakati. Sasa kila mmoja kadiri ya vipawa vyake, kadiri Mungu alivyomjalia karama na kadiri ya mtindo wa maisha yake, tunaalikwa kumwenzi huyu Mwenyezi Mungu daima na popote. Mzee wangu Milinga na kayamba lake, msimama na kayamba lako baba. Baba, sijakwambia ukae mzee Milinga. Baba huyu pengine kwa namna ndogo ni kielelezo cha kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru daima na popote. Leo tumemwona hapa kwenye warsha Tabata. Sishangae kesho ukamkuta Songea kwenye jubilei ya miaka 125. Na kayamba lake hivyo hivyo. Kesho kutwa sishangae ukamkuta tena yupo Njombe labda kwenye tukio fulani la kikanisa la Kikatoliki. Anajivunia ukatoliki wake, anamtukuza Mungu kwa ukatoliki wake daima na popote, kwa karama hiyo ambayo Mungu amemjalia. Sasa akae keti mzee wangu, kwa uinjilishaji wake huu hatutegemei kesho kumuona mzee Milinga akicheza mapiano sehemu fulani. Hata chu. Yaani anaiki hiyo kwa mnamfahamu mzee Milinga kwa ustadi wake wa kumtukuza Mungu kwa kayamba. Kuna baadhi yetu tutakwazika, sivyo? Inawezekana tutakwazika. Sikwambii usicheze mapiano. Hivyo hivyo, hautegemei kuniona padri mimi nimeshika simu, nimejirekodi kwenye simu, halafu naona naongea leo tantatarara. Uongo baadhi yenu mtakwazika kwa sababu hamjazoea mimi kumwenzi Mwenyezi Mungu daima na popote kwa mtindo huo. Kila mtu amepewa nafasi yake, karama yake na nguvu yake ya kumuenzi Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu daima. Na mojawapo kielelezo cha imani yetu Katoliki ni ishara ya msalaba, sivyo ndugu zangu? Tuna ujasiri wa kuipiga kila mahali na kila wakati. Tuna ujasiri wa kuipiga kila mahali na kila wakati. Amesikia mwenyewe. Kwa hiyo leo tutafakari imani yetu Katoliki, hebu tujiulize, mimi nijiulize na wewe ujiulize, nina tunu gani ambayo kila mara ninaponyanyuliwa katika adhimisho la Ekaristi Takatifu napokumbushwa kumshukuru Mungu daima na popote, nami naitekeleza hiyo tunu kwa ajili ya watu wote. Sababu ndio imani yetu Katoliki, kuwanyanyua watu wote kwa faida ya watu wote. Tutaona baadaye namna kutenda kazi kwa ajili ya watu wote. Na tunu gani? Mwongozo wetu katika Ukatoliki wetu, tunaalikwa kuwa na misingi ambayo itatusaidia kuweza kumtafakari na kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kadiri ambavyo tumelelewa na kutunzwa kama Wakristo wa Katoliki. Mimi na wewe, kwa kuwa Mkristo Mkatoliki, Chemchemi ya chimbuko ya imani ya Ukristo, tunatumwa kwenda kuwa tunu katika jamii ya wanadamu. Mimi na wewe tangu utoto wetu na katika hali yetu tunafundwa ama tunalelewa kwenda kuwa tunu katika jamii ya wanadamu. Kwa tuko sasa kuishi kile ambacho tumekiamini, tumeweza kusema sasa hivi. Msingi wetu ni kufanya jitihada ya kutenda mema na kuchukia au kuepuka kutenda maovu. Huo ndio msingi wetu, ile kanuni ya dhahabu. Ndiyo maandiko yanasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. Yaani hivyo ndiyo Biblia nzima inavyotaka. Kadiri ya Mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Wakristo katika enzi zote za Ukristo wamejitahidi kuchukua kielelezo cha kujenga msingi wa imani yao katika nadharia hii ya kuwatendea wengine kadiri wao wanaopenda kutendewa, wakichota nguvu hiyo ya kuishi imani yao katika mambo yafuatayo. Na wala tusionee aibu. Leo mojawapo ya waandishi waliokuwa wanarusha maadhimisho mazuri kwa sababu ilivyoanza mkusanyiko huu, hadhira hii, nilipata bahati ya kupitia comment. Kuna mtu mmoja akasema, Wakatoliki wana watu wengi, basi watumie umati huo wa watu kama fursa pekee ya kumtangaza Mungu wa kweli. Sasa yule mwandishi alishindwa kuvumilia, akamwambia, kwani hapa tunatangaza nini? Tunatangaza nini? Eti hii hapa tunatangaza nini? Sasa walijibizana huko maneno mawili matatu, nilipojaribu kuyaona. Lakini ya kwanza yeye mwenyewe alikiri Wakatoliki wana watu. Sasa tusichukulie neno kwenye wengi pana mengi. Kwa hivyo wingi wetu huu ni matokeo kwanza ya maandiko matakatifu. Wingi wetu huu ni matokeo pili wa mapokeo ya mababa, mapokeo ya kanisa. Wingi wetu huu ni matokeo ya sifa ya Mkristo Mkatoliki. Panapotokea sintofahamu, kuwa na nguvu ya kujenga hoja, si kupenda kubishana. Sivyo jamani? Mkristo ukiona unaanza kubishana na mtu mwingine juu ya kile unachoamini mpaka mishipa inakusimama hapo na kutoka, unaufedhehesha ukatoliki wako. Sisi hatupo kabisa katika kubishana. Tumejengwa, tumefundwa kuwa tunu katika jamii kwa kujenga hoja. Na mwisho tuko hivi tulivyo leo kama matokeo ya uzoefu wa kanisa Katoliki kwa miaka na miaka kwenye kuelekezana na kupeana miongozo. Mpendwa ndugu zangu, katika mantiki hiyo tunatambua kwamba ukatoliki wetu ni kiini kabisa cha kumtangaza Kristo kwa ulimwengu. Kumbe sasa mmesikia hapa amina na kushangilia, sivyo? Kumbe wajibu wetu ni mkubwa zaidi katika jamii ya wanadamu pia. Mwanadamu anawajibika kutenda mema, sio kwa vile ni sheria au mazingira yanamtaka kutenda hivyo, bali akitambua kwamba huo ni wajibu wake na ni wajibu ambao unaimarishwa kwa dhamiri iliyolelewa. Misingi ya imani Katoliki ni kulea na kutunza dhamiri. Je, mimi na wewe kwa kuitetea, kuitangaza na kujivunia imani yetu, dhamiri zetu zinaitika ama tunazifuata pindi zinapotuongoza kadiri ya tulivyolelewa, kadiri ya tulivyotufundwa? Hiyo ndio changamoto yetu ambayo tunayo.
Dhamiri yetu sisi Wakristo wa Katoliki, kadiri mafundisho ya katekisimu ya Kanisa Katoliki yanatuasa tutende mema bila kutarajia stahiki nyingine yoyote. Yaani wema wetu usiwe wa lengo la kutafuta kiki. Wema wetu usiwe na lengo ya kutambulika. Utendaji wetu usiwe na lengo la kuonekana mbele ya wengine. Na Ukristo wetu usiwe na lengo ya kupata viewers wengi katika mitandao ya kijamii. Wema wetu haupo hivyo. Nasema sisi ni matokeo ya maandiko, mapokeo, ujenzi wa hoja na uzoefu wa kiimani. Na yote hayo yametufunda na kulea dhamiri zetu na tukawa Wakatoliki kama tulivyo hivi sasa. Kumbe tunawajibika kutenda wema katika jamii. Tukumbuke maandiko matakatifu yanaposema, na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mnavyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Injili Mathayo sura ya 25 aya ya 40. Hapo Yesu anawazungumzia watu waliotimiza wajibu wao wakiwa na dhamiri komavu, watu ambao waliyafanya hayo waliomtendea Yesu pasipo kutafuta sifa ama kutaka kutambulikana ama kutaka kupata viewers wengi katika mitandao ya kijamii. Waliongozwa na dhamiri iliyokomaa. Je, dhamiri yangu mimi mpaka leo ipo katika ukomavu huo wa kumtendea muhitaji, wa kumwona Mungu katika sura ya mwanadamu mwenzangu kwa kufanya wema? Nasema tena, maisha ya Mkatoliki ni tunu kwa jamii. Kwa hivyo ni lazima yachote thamani yake katika dhamiri iliyokuwa hai. Awe na wajibu na uthubutu wa kutimiza wajibu. Awe na nguvu ya kutenda kwa ajili ya manufaa kwa wengi. Pia awe na uthubutu wa kuthamini utu kwa kila mwanadamu. Na pia Mkristo Mkatoliki unadaiwa kutumia vema akili na utashi wako. Akili ya kuambiwa, akili ya kuambiwa. Katika mantiki hiyo utathibitisha kwa wengine kwamba mimi ni Mkristo Mkatoliki na dhamiri yangu imekomaa. Tumenuna? Natabasamu? Halo? Halo? Wapendwa ndugu zangu, ili kufanya haya yote tunayoyaeleza kwenye kushuhudia imani yetu, ninawaalika tuangalie kwa kifupi mambo yafuatayo kama dira ya kutusukuma kuishi ukatoliki wetu katika jamii. Jambo la kwanza, nimesema hapo mwanzoni, nasema kidogo tena kwa kina, heshima kwa wanadamu. Mkristo Mkatoliki anapaswa kutambua kwamba msingi wa maisha yake ni tunu kwa jamii. Yeye ni kielelezo cha ufahamu sahihi cha thamani ya mwanadamu katika jamii. Yeye ni kielelezo cha mafumbo ya hekima ya mahusiano ya mwanadamu kumwelekea mwanadamu. Yeye ni kioo cha mtazamo sahihi katika mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa sababu kwa minajili ya maandiko matakatifu, Mkristo Mkatoliki anafundishwa na kuelekezwa kwamba ni katika fumbo la mwanadamu ndipo Mungu ameweka chapa yake. Kumbe kama amejenga mahusiano na Mwenyezi Mungu kwenye kumsadiki, kumwamini na kumpenda, anawajibika pia kujenga mahusiano hayo hayo kwa mwanadamu yoyote. Kwa maana hiyo, mafundisho yote ya kijamii ya Kikatoliki yanaeleza tunu ya maadili na ufahamu sahihi wa hadhi ya mtu kama kiumbe anayestahili kuheshimiwa kwa ubinadamu na utu wake. Mkristo Mkatoliki anawajibika kulinda, kutetea uhai, kulinda na kutetea uhai. Kwa maana hiyo, Mkristo Mkatoliki anawajibika kutetea uhai tangu utungwaji wa mimba Mpaka wakati wa kifo cha mwanadamu. Namna yoyote ya Mkristo Mkatoliki kutokuheshimu uhai wa mwanadamu, pia tena ni kufedhehesha na kudhalilisha ukatoliki wake. Hapo vipi? Hapo vipi? Mkristo Mkatoliki anadaiwa kutoa msaada wa kiutu inapotokea shida inayomkabili mwanadamu ama janga linalomkabili mwanadamu. Mkristo Mkatoliki anadaiwa kuwa mtu anayejali na kutokea hiyo changamoto kwa mwanadamu. Mkristo Mkatoliki anadaiwa kutoa ulinzi madhubuti inapotokea shida kwa mwanadamu. Na Mkristo Mkatoliki anadaiwa kutoa kauli njema kwa mwanadamu aliye katika mahangaiko. Narudia tena, huo ndio ukomavu wa dhamiri ya Mkristo Mkatoliki. Kwa mwishoni hapa kuna shida kidogo. Kauli njema. Kauli njema. Wewe ni mtu mwenye mamlaka na kuna watu wako chini yako, kama yule akida kadiri ya Mwinjili Luka ile sura ya 7, ukimwambia huyu nenda anakwenda, huyu rudi anarudi. Je, kauli yako kwa wale walio chini yako ni kauli njema? Watu wanapokuona, wanapokusikiliza, wanapopokea maagizo yako, wanapopokea maonyo yako, ushauri wako wa kutenda na kuishi, wanabarikiwa? Au wewe umekuwa sababu ya laana kwa watu, sababu ya makasiriko kwa watu, sababu ya majeraha kwa watu? Ukienda likizo katika ofisi yako tunasema afadhali ameondoka, sijui atarudi lini. Hivi hamna kipengele cha kumwongezea mtu likizo kwa sababu tu ya kauli haiwafariji waliojeruhiwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza, nasema heshima kwa mwanadamu. Sehemu ya pili, tunadaiwa kwa imani yetu, kwa kufundwa kwetu, kwa sisi kuwa zawadi katika jamii ya wanadamu, tunadaiwa kukuza, kuheshimu, kujali na kuendeleza familia. Kuendeleza familia. Jamani, ukiachilia mbali changamoto zetu zozote ambazo tunazo katika maisha yetu, sisi wote ni matokeo ya familia. Sisi wote ni matokeo ya familia. Tuna wajibu wa kukuza, kuheshimu, kujali na kuendeleza ama kuithamini familia. Mwanadamu ni kiumbe jamii ambacho makuzi yake hutegemea sana wengine, si katika kisiwa peke yake. Hivyo, ili kudhihirisha imani yako Katoliki, ukomavu wa dhamiri yako, Mkristo Mkatoliki unapaswa kuwajibika kuwaheshimu na kuwatunza wazazi, kuwathamini, kuwaheshimu na kuwatunza pia wale waliotuzidi umri. Katika mantiki hiyo hiyo, wale wenye dhamana ya kulea familia wanapaswa pia kuwajibika kutunza familia zao kadiri ya mamlaka ambayo Mungu amewajalia ndani ya familia. Kituko kimoja kilikuwa kinaonyesha picha bwana mmoja hivi, nafikiri kwa picha hii ilikuwa ni usiku wa manane, alafu akaandika huyu ndio kaka wa familia, anaomba kupanda juu ya meza. Mnafahamu kupanda juu ya meza eh? Anaomba kupanda juu ya meza usiku wa manane ili waenjoy, sivyo? Sasa baadaye mbele ya wale ambao wako chini yako unalazimishwa kutafuta heshima. Mbona mniheshimu? Mimi ni kaka wa familia. Lakini je, unatunza hiyo hadhi yako kama kaka wa familia kwenye kuleta matumaini ya wazazi kwa familia siku za kesho na kesho kutwa? Unafanya hivyo, unawajibika kama kweli kaka wa familia. Baba Unawajibika kama baba wa familia kwa hakika. Mama, wajibu wako wa kwanza katika familia ya Mkristo Mkatoliki upo sawa sawa. Leo hii tukinyanyua watoto wale waliokaa pale, tukiwauliza wangapi walisali sala za jioni mara mwisho katika familia, kama wapo wa kweli, itakuwa ni aibu na kichekesho. Uongo uongo? Unawajibika wewe mzazi katika kukuza hiyo imani Katoliki ambayo umekuzwa nayo kwa kizazi chako. Nasema wajibu wa pili ni kuenzi, kutunza, kuheshimu, kujali na kuendeleza familia. Najua mzee Kapita atakuja kueleza mambo mengi sana juu ya familia, atakapokuja kueleza baadaye. Jambo la tatu, Mkristo Mkatoliki akiwa na dhamiri komavu katika utendaji wake ndani ya jamii, yeye akiwa ni zawadi ya Mungu kwa wana jamii, ana haki ya kutafuta, kulinda, kuheshimu na kutunza mali. Ili kuishi maisha yasiyo na kero kwa wengine, tuna wajibu wa kutafuta mali kwa ajili ya kujikimu sisi wenyewe na ikiwezekana kuwasaidia wengine. Bahati mbaya siku hizi kuna kasumba ya watu kuhangaishana, watu kugombana, watu kukatana mapanga kwa sababu ya kugombea mali ya urithi, hasa mashamba. Yaani wengine mafarakano kabisa kwa sababu ya mali ya urithi, pia nyumba. Tujiulize sisi ambao tumefikia hapa katika Ukristo wetu, je, wale wasiokuwa na wazazi au wale ambao wazazi wao waliwaachia chochote wafanye nini? Je, kama wazazi wetu pia wangekuwa na akili kama za kizazi kile kinachoishi kwa chuki na fitina kubwa sababu ya mali ya urithi, kama wangeishi katika mantiki hiyo, je, kwa kufikia leo vizazi vinne vilivyopita kungekuwa na chochote cha kugawana? Zile akili zetu za kuambiwa kuzichanganya na za kwetu, dhamiri zetu zilizokomaa zitusukume sisi kutafuta vya kwetu. Sawa jamani, tuachane na tamaa ya mali ya kurithi. Mungu atusaidie kizazi hiki ambacho wakati fulani, kumradhi kwa maneno nitakayotumia, kinakuwa shida kutofautisha me na ke, kwa sababu wote wanapaka poda, kwa sababu wote wanapaka mafuta midomoni, kwa sababu wote wanatoga. Kazi iko. Mungu akijalie kiondokane na hiyo tamaa ya kusubiria kurithi, Sababu ndio tumesikia visa kadhaa miaka mitatu minne iliyopita ya vijana kwa kuua wazazi wao kwa sababu wanachelewa kufa. Wanachelewa kufa. Hata hawajibiki kabisa. Kumbe dhamiri iliyofundwa Kikatoliki inaalikwa kuwajibika kutafuta mali, kutunza mali, kuendeleza mali kwa ajili ya manufaa yake na manufaa ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino alitoa sababu tatu za kwa nini tunapaswa kutafuta mali. Sema ya kwanza kwa haraka haraka, kwa sababu tukitafuta, kila mtu akiwa na cha kwake kwa mawazo yake, kila mtu anakuwa mwangalifu zaidi katika kutunza, kujali na kuendelea kutafuta kile ambacho anacho, kukiendelea tukitunza kile ambacho anacho. Anasema tofauti na maelekeo ya utunzaji wa mali ya umma. Kinapokuwa cha kwangu, uangalifu unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko kinapokuwa cha kwetu. Kwa hivyo anatuhimiza sababu mojawapo iwe hiyo, sababu kuna kasumba kila mmoja kukwepa kazi na wajibu wa kutunza na kumwachia mwingine wajibu huo wa kutunza kile kilichopo, na mwishowe kufikia katika kuharibika katika mtazamo wake kwa akili za kawaida za mwanadamu za haraka. Kwa hiyo anatuambia kwanza, sababu yake ni hiyo, kuwajibika katika kutunza.
Ya pili anasema kwa sababu kila mmoja akiwa amefanya juhudi ya kuwa na cha kwake, jamii hiyo ya wanadamu itaendeshwa kwa utaratibu zaidi. Yaani tutajengeana mipaka na kanuni ya kutumia na kutokutumia vitu vilivyopo. Kinyume chake kunakuwa na vurugu vurugu nyingi. Sasa watawa msiniangalie maneno haya yanahusu, hii ni warsha ya walei, sivyo? Na watawa mmenitolea macho, sasa maisha ya jumuiya itakuwaje? Ya pili ni hiyo, kutakuwa na kanuni taratibu za matumizi ya vitu vilivyopo. Sababu ya tatu anasema amani inaweza ikatawala zaidi iwapo, hapa ameweka mwangalisho, iwapo kila mtu ataridhika na kile alicho nacho. Sio kutosheka, kuridhika na kile ulicho nacho. Mimi Biblia yangu ni ndogo hii hapa, wewe Biblia yako ni kubwa ile ya Iringa, lakini mimi nikisoma unapata kitu na pia ukisoma unapata kitu. Ridhika na kile kilicho nacho. Itakuwa na jamii itakuwa na amani. Ni mtazamo wake anasema hivi. Tuna ndugu zangu, Papa Yohane wa 23 anasema tukiwa na vitu vya kwetu itakuwa pia ni rahisi vitu hivyo kuwa kwa ajili ya manufaa ya watu wengi, kuwa na nguvu ya kuelekeza katika matumizi ya kijamii katika ujumla wake, na kuwa na sababu ya kujenga pia muungano wa vikundi katika umiliki unaolingana ama unaofanana, na hivyo kufikia katika utimilifu wa mahusiano baina yetu sisi kwa sisi. Hati sasa sijui ndio nasema sahihi hapa, Pacem in Terris ni sawa na amani duniani, ni sahihi hivyo hivyo. Hati ya Baba Mtakatifu namba 55. Najaribu kubainisha hivyo manufaa ya watu kuwa na uthubutu wa kujitafutia, kutunza na kuheshimu mali. Penda ndugu zangu, tukumbuke Mkristo Mkatoliki mwenye uwezo wa kufanya kazi ana wajibu wa kufanya kazi kwa uadilifu. Ana uwezo wa kufanya kazi kwa uadilifu kwa kumtangaza Kristo katika wajibu na kazi anayofanya. Anawajibika kuupa uadilifu kipaumbele kama wajibu msingi. Kwenye wajibu wako, Mungu akujalie kukimbia, kuepuka rushwa, uongo, wizi na ubinafsi. Piga vita hivyo kwa manufaa ya wengi. Jua limeanza kuwa kali, macho yameanza kukosa ushirikiano. Lakini maisha haraka haraka tuniondoke. Mimi nimaliza haraka haraka niondoke. Wapendwa ndugu zangu, imani yetu hiyo ambayo tumeiangalia, tunayoiamini na jinsi tunavyopaswa kuishi, wakati fulani kuna vikwazo, wakati fulani kuna ulegevu wa utambuzi. Katika imani yetu tunapaswa kutambua na kuamini kuwa Mungu daima yuko pamoja nasi. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu anaweza utendaji wetu katikati yetu. Yesu tunayemfuata, ama Kristo tunayemfuata, ambaye kwa jina lake tunapewa sisi huo utambulisho wetu. Yeye aliyekuwa kijana mseremala anapata ujasiri wa kuhubiri mbele ya watu na jamaa zake pale Nazareti. Andiko anasema akachukua chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenichagua kuhubiria maskini habari njema. Na kisha akakifunga akawakazia macho. Anapata huo ujasiri kwa fumbo la neno ambalo amelisema. Kijana mseremala, kwa sababu Paulo anatuandikia kwa Wafilipi kwamba Yesu aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, akaachilia yote, akatoa hali yetu ya utumwa, akawa kama sisi. Ndio asili maandiko yanamuonesha kuanza kufanya utume wake, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Nguvu ya utendaji wa Roho Mtakatifu ipo ndani mwake, ndipo anapata huo ujasiri. Nasema katika mtiririko huo, lakini anapofanya hivyo, anapothubutu kufanya hivyo, si kwa matakwa yake, ni kwa nguvu ya Mungu, anatangaza mafumbo ya kuwasaidia wengine, ndugu zake wanamkataa.
Jamaa yake inamkataa, waliomfahamu wanamkataa. Nasema vikwazo katika kuishi imani yetu, kuna kasumba ya kukataliwa na kutimiza ufasaha wa imani yetu Katoliki. Kasumba ya kukataliwa. Yesu mwenyewe kadiri ya mwinjili Luka sura ya 23 aya ya 31 anatukumbusha kwa kusema, kama walifanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa nyinyi miti mikavu? Sasa mimi na wewe tunapata pressure, tunakasirika, tunagafirika na kuumia kwa sababu ninachokifanya kwa ajili ya wanadamu wengine watu wanashindwa kupokea. Watu hawanisifii wala hawanipigii makofi. Kama mimi ninavyoongea kwa wengine wamelala. Ndio mnapigia makofi sasa. Kwa ndugu zangu, utendaji wetu wa Ukatoliki wetu tunaongozwa kila leo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo pia tunaona mfano wa Yesu baada ya kubatizwa Yordani, maandiko yanasema akaongozwa na Roho akaenda nyikani akafunga na kusali. Hivyo hata nguvu yetu na majitoleo ya sadaka yetu ni nguvu ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu. Lakini Roho Mtakatifu huyu anatusukuma pia na kutusaidia mimi na wewe wakati fulani kujitoa sadaka kwa ajili ya wenzetu. Kwa hivyo sadaka yetu tunayotoa kwa ajili ya wenzetu inapaswa kuwa katika mtazamo na mafumbo haya kwenye kuwajibika kwetu. Nasema kama kwanza tu nichukue mfano huu mdogo. Leo tulikuwa na adhimisho la misa hapa, tumetoa sadaka katika adhimisho la misa, sivyo ndugu zangu? Kwenye sadaka hii tulikuwepo sisi wote, hadhira ama halaiki na baba mwadhimishaji. Sisi tukatoa kitu fulani kama sadaka, na pia altareni tumetoa mkate na divai kama sadaka. Hii ni hatua ya kwanza ya sadaka. Niliongea na watu fulani Dominika iliyopita. Hatua ya pili ya sadaka yetu, tunapoongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwetu, ni namna ambavyo tunanuia ile sadaka tuliyoitoa ibadilike toka katika hali ya udhaifu wa kitu kinachoonekana na kwenda katika ulimwengu usioonekana. Maana padre anasema, salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba. Na kisha sadaka ile tuliyoitoa katika mafumbo ya konsekrasio ya mwilisho inabadilika sasa. Inaacha kuwa mkate wa kawaida, inakuwa mwili wa, inaacha kuwa divai ya kawaida, inakuwa damu ya. Hii ni hatua ya pili ya mafumbo ya sadaka zetu. Hatua ya tatu ya mafumbo ya sadaka zetu ni pale ambapo baada ya kubadilika ile sadaka, yaani baada ya kutakatifuzwa ile sadaka, inarudi pia kwetu kututakatifuza sisi. Ndio baada ya Ekaristi mapadri wakawakomunisha ninyi mwili na damu ya. Nataka kusema nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu inayotuongoza kufunga na kusali katika mafumbo ya majitoleo yetu na utendaji wetu natupelekea sisi kuwa sababu ya kuwatakatifuza wengine, kwa sababu sadaka yetu tuliyotoa hapa ilitakatifuzwa. Sawa jamani? Na kutakatifuza wengine inakuwa sababu pia ya wewe uliyetoa ile sadaka kutakatifuzwa kwa sadaka yako takatifu. Sasa hapa turudi katika mtazamo huu. Mimi Mkristo Mkatoliki ninapotoa sadaka yangu ya kitu kwenda kanisani, fedha, mali fulani. Mimi Mkristo Mkatoliki ninapotoa jasho langu kwa kufanya kazi, Mimi Mkristo Mkatoliki napotumia akili yangu kwa kufanya kazi ama kutoa ushauri fulani. Mimi Mkristo Mkatoliki kutokea wakati fulani natoka hata namwika hata damu kama natokea pia. Yaani namna yoyote utendaji kazi wangu unayofanyika kwa ajili ya wengine, ile sadaka yangu haipaswi kupotea bure. Ile sadaka yangu inapaswa kubadilika na kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Yaani sadaka yangu yote ninayoitoa, iwe shilingi 1000 wakati wa misa, iwe kazi ninayoifanya, iwe huduma ninayoitoa, iwe kama sadaka, na sadaka hiyo ninapoitoa kwa moyo wa ibada, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa kusali, ninaponuia kufanya kwa sala, sadaka hiyo inakwenda kuwa takatifu. Sawa jamani? Na inapokuwa takatifu itanirudishia mimi pia utakatifu. Sasa swali la kujiuliza, huduma yako unayofanya ama matoleo yako unayotoa, unayatoa kwa moyo, yani yanatoka ndani. Ndio maana kusukuma na kuongozwa na Roho Mtakatifu katika mafungo ya sala. Ni swali la kujiuliza. Katika namna ya pili, tunapofanya haya yote ya kujitolea sadaka, tunapitia hatua za mateso, mahangaiko. Mateso yetu yasitufanye tuharibu imani yetu. Tumkumbuke Kristo mwenyewe ambaye ile Nabii Isaya sura ya 53, yeye aliteseka ili sisi tupate amani. Tukumbuke mafundisho ya Mtume Paulo anaposema sisi tuone fahari kuhubiri injili ya msalaba, ambayo kwa wengine ni kikwazo na kwa wengine ni upuuzi. Tukumbuke waraka kwa Waebrania ile sura ya 5 inapoeleza kinaga ubaga, aya ya 7 hadi aya ya 6, ya 7 na ya 8, inapoeleza kinaga ubaga namna ambavyo Kristo mwenyewe alikubali kuteseka kwa ajili yetu sisi ili kutuletea sisi amani na furaha katika mioyo yetu. Na hivyo wahimize, imani yetu Katoliki inatualika mimi na wewe kutoa sadaka, lakini sadaka tunayoitoa tuitoe kwa kuongozwa na dhamiri safi ama dhamiri hai, ili iweze kuwa takatifu, ili takatifuzwe, na kesho pia sisi wenyewe tuje kuwa watakatifu. Pendo ndugu zangu, muda umekwisha, ninaruka na kimbia haraka haraka, naeleza fundisho hili kwa haraka. Zamani katika historia ya dola ya Kirumi, usafiri mkubwa ulikuwa ni usafiri wa kwenye maji. Na enzi hizo watu walisafiri kwa utaalamu wa kujifunza hali ya hewa na unajimu wa anga. Kwenye kujifunza kwao huko, wataalamu wa usafiri walipata kuing'amua nyota iliyokuwa inaitwa nyota ya kaskazini. Nyota ya kaskazini ilikuwa ni nyota ambayo iliwasaidia manahodha wengi kuweza kusafiri salama walipokuwa wanasafiri katika mashua, kwa sababu ilikuwa nyota inayoangaza na inatoa dira ya kaskazini ni wapi. Hata leo hii tunaposafiri na GPS zetu tunaangalia pia north direction, sivyo? Kwa mantiki. Sasa ile nyota ya kaskazini ilivyowasaidia manahodha wengi kusafiri salama katika mashua zao baharini, ikaja ikapewa jina la kuitwa nyota ya bahari. Nyota ya bahari ni nyota ambayo katika mantiki yake iliwasaidia wasafiri kusafiri salama baharini. Mababa wa kanisa wa enzi hizo wakachukua nadharia hiyo ya nyota ya kaskazini, nyota ya bahari, wakampa jina mama yetu Bikira Maria kuwa nyota ya bahari. Kwa nini? Mtakumbuka mwaka 2012, 2013 ilipoadhimisha mwaka wa imani, alama ya kanisa ilikuwa ni alama ya mtumbwi, boti. Kwa hiyo alama yetu ya kanisa ni boti, ni mtumbwi.
Mtumbwi ama boti inapokuwa baharini ama ziwani, kunakuwa na misukosuko mingi sana ya kuchafuka kwa bahari, mathalani ya mawimbi makali ya bahari, na wakati huo tunakuwa na mashaka mengi sana ya kusafiri. Kristo Mkatoliki, safari yako ndani ya chombo hapa duniani, katika boti yetu hapa duniani, itupe faraja wakati wa mahangaiko na misukosuko, kwa kumwangalia mama yetu Bikira Maria aweze kutusaidia na kutuongoza. Tusimame. Tusimame kujiandaa na kipindi kinachofuata, tukimwenzi mama yetu Bikira Maria kwa utenzi huu. Bikira